Mfuasi mzuri wa kanuni za kihubiri. Number 3, desire. Hakikisha mna kiu, mna tamaa, mna hamu ya kuwa fulani. Tamani kuwa na duka, tamani kuwa mhubiri. The Bible declares in the book of Kings, Second King, verse 7. Mstari wa 7 anasema Wafalme wa Pili, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akaitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji akagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Namba 9, kama umefika mstari wa 9, anasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Tamani zaidi ya nilivyo, acha kutamani kuwa nilivyo. Elisha akutamani kuwa Eliya, alitamani maradufu. Manake anatamani ujazo wa ujuzi, ujazo wa miujiza, ujazo wa utendaji. Kiu ya kutaka kuwa fulani iongezeke kwako. Kama unataka kutenda matendo makuu, kuwa mfuasi mwenye kiu iliyo bora. Na ndo sababu unahitaji kujifunza kwa kina. Elisha hakutaka roho ya Eliya kama ilivyo constant. Alitaka maradufu. Lazima uwe na kiu ya kuwa zaidi. Usitake kuwa kama mimi. Natamani Mungu awafanye muwe bora kuliko nilivyo. Awape ujuzi wa rohoni na mafunuo kuliko nilivyo. Number 4, give. Namba 5, toa. Kuwa mtoaji wa ulivyo navyo. Maelezo yanasema kwenye sura ya kwanza mstari ule wa 17 na sura ya 19 Wafalme wa kwanza, anasema ndipo Elisha akachinja jozi ya ng'ombe aliyokuwa nao, ya wanyama aliyokuwa nao, akawapa watu wakala. Just give. Kama mnataka kuinuliwa sana, be a giver. Anasema ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Hatutoi tulivyo navyo kwa watu kwa sababu tunawapa. We need our light to remain forever. Tunatoa mali, tunatoa pesa, tunatoa vitu kwa watu ili haki ikae. Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Nenda nami. Kama mnataka kuprevail na kushinda, kuweni watoaji wa yale mapato mnayoyapata. Gusa jirani yako, mwambie uko naongea na mzee. Mstari ule wa 8 sura ya 9 wa Korinto wa pili mstari wa 8. Kama unanipenda semeni amen. Anasema na Mungu aweza kuwajaza neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Namba 9, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kadri Mungu anavyozidi kukupa neema, kadri Mungu anavyozidi kukupa vitu, wape watu, wape watu ulivyo navyo, haki yako ikae. So kadri unavyozidi kuwa mtoaji, ndivyo haki ya kupokea inazidi kuonge. I don't know whether you get a point. Kuna mtu ananielewa kidogo? Ukiona huwezi kutoa vitu kwa watu, Usitegemee kuvipokea. Haki ya to receive, it comes from to give. Wanaheri sana watoao bila kukumbuka. Wanaheri sana wapokeao na kushukuru, ila wanaheri sana watoao bila kukumbuka. Kadri unavyozidi kutoa ndivyo unavyotengeneza haki. Mwandishi mzuri wa vitabu vya rohoni anayeitwa Roho Mtakatifu kwenye 9 to 6 of the Spirit, wakati najifunza ile miezi mitatu nikiwa nimekaa pale siku 90, alinieleza akasema, kadri unavyozidi kutoa ndivyo unavyozidi kujaza hazina, ndivyo madirisha yanavyofunguliwa, na ndivyo haki yako ya kupokea ambavyo hujavipanda inakuja. Akanambia fungua kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 35. Anasema maneno magumu. Nenda nami Yohana 35 kama uko na mimi. Yohana sura ile ya 4. Niko na watu mnanisikiliza kweli? 35. Anasema, hamsemi ninyi bado miezi minne ndiyo yaje mavuno? Anasemaje Yesu anavyozungumza? Hamsemi ninyi kwamba bado kidogo watu watakuja watakaoleta pesa, lakini mimi nasema. Anasema hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame shamba, mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. 36 Anasema naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Hapo neno lilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna mwingine. Mimi nawatuma mkayavune yale msiyotabikia. Wengine walitabika, mmeingia katika taabu yao. Ndipo leo nieleza usipate shida. Kadri unavyogawa vitu na kuwapa vitu watu, ndivyo unavyozidi kula vya watu ambavyo hujataabikia. Unanisikia cheupe? Kadri unavyozidi kukua katika ukuaji, wosia wangu kwenu ni huu: kuweni watoaji wa vitu mlivyo navyo, ndivyo mnavyotengeneza mazingira ya kula ambavyo hamjataabikia. The more you give, the more you collect the righteousness that gives the holy people to eat what they have not worked for. Kadri mnavyozidi kuwa watoaji wa muda wenu, ndivyo mnavyozidi kukusanya haki ya kuishi muda mrefu. Ukiona mtu anatoa muda wake kumsikiliza Mungu, nawaambia hivi, kufa mapema ngumu kabisa. The more you sacrifice your life to God and the more you collect for God, the more God collect for you. Ukitaka uishi miaka mingi, fanya mazoea ya kukaa kanisani. What you give God is what comes back twice. Give. Viko vikapu vya uchumi vitajazwa kadri mnavyotoa. Kama msipozimia moyo, Mungu atawajaza matunda ambayo hamjataabikia. Kuna vitu na vila mimi hata sijui vimetoka mtaa gani. Why? What I receive, I give it to others. It's how my light continue of receiving. Ukitaka kuwa na mali, toa. Number 6, number 5, pray. Omba. The Bible declare pray without ceasing. First Thessalonians chapter 5 verse 16 and verse 17. Wakolosai wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Mnaonipenda semeni amen. Wakolosai wa kwanza sura 5 mstari ule wa 17. Ombeni bila Kukoma. Waefeso sura ya 6 mstari wa 22. Fungua na mimi rafiki, kama uko nami hapa ndani ya nyumba ya Yesu. Unaweza ukanielewa kama uko hapa. 21. Waefeso sura 6 mstari wa 18. Samahani, naomba msome na mimi. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi Kakiziba Johniphat, nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Never stop praying. Hallelujah. Kuweni waombaji kila wakati, msije mkaacha. Mathayo 24 mstari ule wa 42. Matthew chapter 24 verse 22. Verse 42. Baada ya maelezo makubwa Yesu akieleza umati aliokuwa ameketi nao, amewaeleza watakayoyapita wakati wa siku za mwisho. Amewaambia mtapita magumu na hayatawakuta. At the end, the Son of Man, a father of the universe, a creator, our intercessor, anaingilia kata na tuembea. Mstari wa 42, Mathayo 24 mstari wa 42, anasema maneno magumu. Anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Omba. Mwambie jirani yako omba. Sema omba. Unatakiwa kuomba. Usiache hata siku. Omba ukiwa na furaha. Anaandika mwandishi wa kitabu cha Wakolosai, anasema ukiwa na moyo wa kuchangamka imba zaburi. Ukiwa na moyo uliopondeka omba. Nasemaje? Omba. Isaiah chapter 62, Isaya 62 anasema nimeweka walinzi katika kuta za Jerusalem, hawatanyamaza mpaka utakapopewa haki yako. Omba mpaka kazini upandishwe cheo. Omba mpaka mumeo akununulia gari. Omba mpaka kanisa lijae watu. Rikasaka paka. Hallelujah. Number 6, speaking in tongue. Ukishaitwa mchungaji, nena kwa gusa jirani yako. Mwambie this is the secret button. Ni siri ya rohoni. Hii ni button ya siri imefichwa. Ukiwa unaitwa aliyoitwa, nena kwa amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kina baba waimbe. Amen. Hallelujah. Amen. Ikifika hatua uelewi unakopita mambo yaelewi, jikunje sehemu, anza kunena kwa nini? Kwa lugha. Walioko rohoni mnaelewa, ukianza kunena kwa lugha za mbinguni ndipo nguvu za giza utahayali. Kadri unavyotamka matendo makuu ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe nafsi yake ili aweze kusimama wakati wa taabu. Kadri unavyonena kwa lugha ndivyo unavyosambaratisha. Unaweza nena kwa lugha watu wakabeba mimba, unaweza ukanena kwa lugha watu wakakatana mapanga, unaweza ukanena. Na ndio maana tukiwa katika ulimwengu wa roho hatuzungumzi kama mnavyotaka. Watu nasema mie la kapakatakasika. Tunazungumza lugha za mbinguni ili turuhusu uweza wa mbinguni ufanye kazi. Hatuneni kwa lugha mtuelewe, tunanena kwa lugha tujijenge, tuwe giant, tuwe na misuli mbele za nani? Paulo anasema yeye anenaye kwa lugha huzungumza na Mungu na nafsi yake, na moyo wake humsikia Bwana.
Unanena mpaka mbingu zinasema anayezungumza ni nani huyu? Ndipo viumbe wa rohoni ukasanyika. Rihasakapakataka kapasikanaya riekasoba. Unazungumza vitu vya mbinguni, viti vya enzi, masikio ya wanadamu yanaanza kuwasha. Kila aliyeko rohoni anene kwa lugha. Ukijua unaanza vita na wasioonekana, nena kwa. Number 7, recognize your father. Mjue baba yako wa kiroho na Mungu aliye naye. Namba 7, mjue baba yako wa kiroho na Mungu aliye naye. Elisha anasema sura ile ya pili na ule mstari wa 13, Biblia inaeleza mstari wa 12 na wa 11, anasema naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Mstari wa 13 anasema kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Jordan. Recognize the power of your father. Itambue nguvu ya baba yako na mtambue baba yako. Eliya anapolia asemi Eliya, Elisha anapolia asemi Elisha. Analia anasema baba yangu, baba yangu, magari yamemchukua, asimuone tena. Kuna muda unapofika mambo yakawa magumu, huduma haiendi, usiite kwa Mungu, ita kwa Mungu wa baba yako. Elisha anapovuka mstari wa 14 anasema yuko wapi Mungu wa baba yangu Eliya? Anaposema yuko wapi Mungu wa Eliya, yale maji yanagawanyika. Kuna muda vitu haviwezi enda, unamhitaji Mungu wa baba yako. Number 8, shuhudia kusudi la Mungu. Ukitaka kufanyika chanzo cha maisha, kuwa mshuhudiaji. Waliokuzunguka waambie habari za Yesu. Wanaofanya kazi na wewe waambie kuhusu kanisa lako. Wanaokuona barabarani wauone utukufu wa Mungu ndani yako. Kuwa mshuhudiaji. Mathayo sura ya 10 mstari wa 12 anasema akawaita tenashala, akawatuma wawili wawili na wengine wakaenda mitaani. Akamwambia kila mnapokwenda shikeni njia kwenda kuwaendea ukondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Na katika nyumba, katika kwenda kwenu semeni tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 anasema tangu hapo akainuka na akaanza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Kila anayejiita mtukufu wa Mungu, hakikisha unashuhudia habari za Yesu. Wanangu, haleluya. Ukiniweka kwenye kiti hichi nilichokalia miaka 3, naweza zungumza habari za Bwana wangu na rafiki yangu Yesu. Tunaye rafiki ndiye aliyenifiria. Kwa nini? Kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Ni nani? Kuna muda waambie watu habari za nani? Za Yesu. Ninajua vitu vingi sana, lakini nazijua habari za Yesu kuliko vyote. Sijui habari za shetani sana, sijui habari za Mama Peli sana, wala sijui habari zako sana. Na sijui habari za Yesu. Ninamjua Ninamjua, ninamjua Yesu, ninamjua, ninamjua Yesu, ninamjua, ninamjua Yesu, ninamjua. Naweza ongea habari za Yesu mpaka naenda kaburini. Shuhudia habari za nani? Za Yesu. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna kipenzi kama Yesu. Huwezi nikuta naongelea biashara sana, naongelea Yesu na biashara. Yaani siku ukikuta napiga stori za biashara, naweka Yesu na biashara. Kwa sababu najua Yesu kwangu ni biashara namba moja. Wakati tunaokoka tulikuwa tunaimba Yesu ni namba moja, ni muogope nani? Ni muogope nani? Wangapi mnajua hiyo? Yesu. If you cannot press Jesus the number one, you cannot succeed. We need to make Jesus number one. Money, famousness, a fame and other things, they cannot separate us from the love of God that is stored in Jesus Christ. Number 9. Number 9, number 10. Number 9. Attend every service in your church. Kusanyikeni kila ibada. Katika vitu usiwaze kuvikosa. Pigie makofi Dawini. Umetisha kipenzi. Yaani wiki hii umetisha Pastor Winnie. Anakwenda na kurudi kijiji. Alafu onya kuja unaniambia huko tuliko ni mbali. Wewe ni mchawi. Anakwenda na pigie makofi Pastor Winnie kama unanisikia. Imagine anaenda na kurudi. God gives you plenty. Mungu akupe zaidi na zaidi. Unanisikia? Kusanyikeni. Anaandika kitabu kile cha Waebrania sura 3 mstari 11. Usiwepo kati yenu moyo wa kutokuamini mbaya akajitenga na kusanyiko. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 na 26 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadiri mnavyoona kwamba siku zinazidi kuwa mbaya. Usikose ibada. Number 10 and the ending. Tunza familia ya mchungaji wako. Halo, wangapi mnanisikia? Ukitaka kufanikiwa, tunza familia ya baba yako wa kiroho. Tunza familia ya mchungaji wako. Peleka karo za shule, peleka madaftari ya watoto, peleka mavazi yao. Utatajirika mpaka kitaeleweka. Nani ana swali mpaka hapo? Na nimefikia hapo. Mambo 10 nimekupa, siri zilizonifikisha niliko. The mantle I carry came from Godson. Mzee Godson alikuwa akiniambia, Kakiziba, Mungu akubariki. Nimesema kwa kuwa umenitumikia, wapo watakao kutumikia. Tunza familia ya mchungaji wako. Usifurahie kuona kwa mchungaji hapajafagiliwa na kwako kumefagiliwa. Kadri kule kunavyochafuka ndivyo mnatengeneza kutu katika ulimwengu wa roho. Safisha nyumba ya baba yako wa kiroho. Mnajikusanya asubuhi bila wao kujua, anakuja kushtukia mmejaa mlangoni. Mama, tumekuja kutembelea kukuona, kumbe ninyi mmekuja kufanya usafi. Mnachukua mifagio, mnafanya hivi, mnatengeneza, mnaenda zenu. The more you make the home clean, the more you clean your ways. Bwana asifiwe.
Wangapi mmezaliwa na baba na mama wa kike na wa kiume? Nyosha mikono. Kwamba baba alikuzaa na mama alikuzaa, nyosheni mikono. Kama mmezaliwa na wazazi, nyosha mikono tu. Kama mama yako alikuzaa au baba yako. Okay, amen. Wangapi mkienda kwenu mama yenu anapiga deki mmekaa? Wakina mama. Baba yenu anafagia kiwanja vijana, mama ninyi mmekaa. Eti ni wangapi? Sasa mnawezaje kumruhusu mama mchungaji afagie ninyi mpo? Basi kama mtaki afagie, mlipeni house girl wake. Hawajaelewa baraka zilikofichwa. Siwaambiagi haya ni kwa sababu nilikuwa siwaelewi, ila kwa sasa hivi nimeshawaelewa. Mna sehemu yangu, nawaambia ukwe, nawaambia vilivyonifikisha hapa. Watu wanafagia kanisani, hawafagii nyumbani kwa mchungaji. Kumbe hawajajua mchungaji haishi kanisani, anaishi kwa nani? Kwake. Hapo ndipo Yesu anasema atakayemtunza mchungaji atapata baraka ya nani? Kwa mfano mtu anayenihudumia mimi anapata baraka ngapi? Eti wini. Mimi ni mchungaji, ni mwalimu, nafanya kazi ya kinabii, nafanya na apocalyptic, ni mwinjilisti pa sehemu, ni founder, nina kitu kinaitwa mianzo. Ukinitumikia unapata ngapi? Kila kaposhe nikanakubariki. Mimi na kitu kinaitwa mianzo. Hakuna anayetoka kwangu akaanza vikakataa. Nikikubariki ukianza vitaenda. Mimi nina mianzo. Nina kitu kinaitwa mianzo alpha. Ninayo hapa. Nina alpha. Na ukileta ujanja nakupa. Usipokuwa mjanja sikupi. Ujanja wenyewe unaujua. Kiatu. Unanunua kiatu, navaa. Nakupa mianzo. Naanza huduma inatiki. Hata naanza huduma zinajaa mikaratasi. Tulikuwa jana, leo tulikuwa tumeenda kutembelea kiwanja kule, tukakutana kanisa imeandikwa FPCT. Nikawaambia ile kanisa na mchungaji anayesali mle watu sio na akili mbovu. Yaani eti pastor, eti mama. Lile kanisa unaweza ukasali. Lile sisali hata kwa bure. Kwanza ukinialika unatafuta mbinde. Mwenye swali mpaka hapo, karibu. Kwenye hayo mambo 10 nimewapa. Sasa mimi nashangaa. Mimi nimeandika, ninyi hamjaandika. I pray to God that he can give you understanding. Mumeelewa kidogo? Wangapi mmenielewa? Mungu akubariki. Neli, umekuja na chakula na nini, tumepokea kwa jina la Yesu. Amen. Mungu aibariki sadaka yako. Tumefikia mwisho, nyanyua mikono. Kila mmoja ikifika saa 9 utaamka, utaomba mwenyewe. Saa 9 tuamke. Nyanyua mikono. Usilale. Nitaamka na kuja kuamsha. Nawaambia saa 9 nitawaamsha. Narudia tena, nitawaamsha. Nikikuta umesinzia, kiboko kinakuhusu. Hey, wewe sinzia saa